Bismillahir Rahmanir Rahim. Nahmadu wa nusalli wa nusallim ala rasulihil karim wa ba'd. Ndugu zangu Waislamu, leo ni time ya kupeana faida. Ni time ya kupeana faida kwa yale ambayo tunayaweza. Lakini kabla sijatoa faida hiyo, naomba nikupe mwongozo. So nikimaliza faida hii inshallah utahitajia pengine ushauri. Hapa kuna namba 12 katika hii karatasi. Siku zote narudia sana, kuna namba hizi 12. Hizi namba 12, hakuna namba zaidi ya hizi za Sheikh Othman Michael. Hizi namba mwingine atalalamika zimewekwa ndogo ndogo kwa media aloona, lakini hizi namba zitizame vizuri, zipo 12. Hizi namba nilivyosema zipo 12. Hizi media hizi hazifanyi kazi ya Sheikh Othman peke yake. Zina rekodi maulidi, zina rekodi na mashehe wengine. Kwa hiyo huyu muendesha media kwa vipindi vyake vingine ana haki kuweka namba zake ili watu wamtafute kwa kazi zingine. Sasa midamu ulimuhitaji shekhe kwenye kile kipindi chake, kipindi hicho hukuona namba zake, baadaye ukaingia tu kwenye media ile ukaona namba inapita ukachukua. Mara nyingine unachukua namba ya kameramani lakini si ya Sheikh Othman. Kameramani wengi wanakuwa uadilifu wanao, atakwambia mimi si Sheikh Othman, lakini kwa bahati mbaya mara moja moja kuna anayepitiwa kidogo, siwezi kusema wanaopitiwa, anayepitiwa kidogo, pengine akapitiwa kibinadamu akasema pengine yeye ni shekhe. Sasa hizi namba hizi kama utathubutu kurusha muamala wako, lazima kwanza jina la shekhe lisome. Ukiona si jina la shekhe, ujue hiyo ni namba batili. Na waweza ukapewa dawa ya shekhe lakini haikutoka kwa shekhe. Kama haijatoka kwa shekhe, lazima utaipata ikiwa na bei kubwa, ile bei ya kiucha Mungu cha Mungu utaikosa. Lakini jambo la pili, na shekhe naye anasema kabisa, kwa sababu pia mtu asije akaja kukupa dawa iliyokuwa tofauti ikakudhuru na ukatupa sisi matatizo. Kwa hiyo ukiona umepewa jambo na halijafanya kazi, tutauliza namba ulizofanya nazo muamala. Matapeli wapo wengi, kwa hiyo jihadhari na masala kama hayo. Allah akuongoze wewe kupata huduma sahihi, na hata atakayekughuri pia naye vile vile Mungu amuongoe. Na hili ni jambo katika jamii halizuiliki. Hili ni jambo katika jamii halizuiliki. Mitandao tu ya simu nayo inaingiliwa na matapeli, na wakatutumia meseji kuwa tahadhari na matapeli. Ubinadamu ndo unaishia hapo, au binadamu unakuaga hivyo. Kwa hiyo tuvumiliane, tustahamiliane, ila ni kuandae mpenzi wangu uwe makini sana. Nirudie kauli yangu, hukatazwi. Shekhe ni mwanaume, shekhe hana jinsia ya kike. Kwa hiyo unaweza ukampigia video call ukamtizama, si dhambi. Unaweza ukampigia shekhe video call, maana mwingine atabadilisha mpaka sauti ndogo ndogo kama ya shekhe, namna kwa ndani, lakini si shekhe. Kwa hiyo nasema hivyo tu inshallah. Kero hizo ndogo ndogo zipo. Kuna baadhi ya watu wanawasiliana na watu wanajua ni shekhe na wanaamini ni shekhe, na mimi washanifikishia mashtaka hayo, na malasafi shadidi, mara nyingine wameliwa hela zao kwa dhulma. Mwenyezi Mungu awahurumie na awarudishie pale ambapo wamepewa, pale ambapo wamepewa. Na tutumie fursa hii wale ambao wanatumia majina ya walimu wa dini, watu wanaofanya khidma ya dini, pia nao wamche Allah Subhanahu wa Ta'ala, wasifanye hivyo. Na kitu cha pili ambacho nachoshukuru, hata hao ambao wamechukua dawa kwa jina si letu lakini nzetu, pia wametushukuria, zimewasaidia pia, na mimi nafurahi sana kusikia hayo. Alhamdulillah. Tupewe nini tena? Tupewe nini? Leo nataka kuzungumzia maradhi mawili, inshallah utanishukuru.
Maradhi ya mwanzo mabaya sana. Mwenyezi Mungu anisalimishe mimi, aisalimishe familia yangu na waliotuzunguka na hata wewe msikilizaji. Ni maradhi, ni mtihani makubwa haya, yanaitwa usra. Ni maradhi yanaitwa kifafa. Maradhi mabaya haya, maradhi mabaya haya, maradhi mabaya haya yana dalili zake. Miongoni mwa dalili, kuchanganikiwa kwa muda, mtu kupoteza network kwa muda, kuduaa, kuzubaa kwa muda, tunasema kupigwa na bumbuazi, mtu wewe. Hizo ni dalili za kifafa. Tukiwahi tutanusurika. Lakini pia kupoteza ufahamu. Simaanishi kifafa kinatolesha akili mtu anakuwa chizi, kutolesha ufahamu, yani fahamu, mtu fahamu yake ikawa ndogo, kama ni mtoto kuanza kushuka kimasomo, ni maradhi ya kifafa. Lakini pia mtu mara nyingine kutupatupa mikono na miguu hovyo, hizo ni katika dalili za kifafa. Athari za kiakili, athari za kiakili lakini na uoga, kuwa na hofu ni katika athari zake. Lakini mwili kutetemeka na kutoa udenda ama povu pia ni katika athari za kifafa. Lakini vifafa vina alama nyingi. Tiba ya kifafa kwa nje ni tiba wanaifanya madaktari, lakini ni tiba ya hatari. Kufanya upasuaji kwenye kichwa ni tiba bado ya hatari sana. Vifafa viko vya aina nyingi. Kuna hivyo vifafa mishipa tu kichwani huko imefeli, na alhamdulillah kwa njia za kienyeji kidogo, mashallah, tiba zake ni nyingi na zinafanya vizuri sana. Navyozungumza hata sisi tumepata bahati hiyo, si mmoja wala si wawili, kuwaagua maradhi ya vifafa. Alhamdulillah, mshukuru Allah. Na ni chukizo, ni maradhi mabaya sana haya. Kwa hiyo kuna kifafa hicho cha mishipa. Sio kila kifafa ni mashetani. Ala uriki mraatan, ni kuoneshe mwanamke, tena mwanamke mwenyewe wa peponi. Abdallah bin Masudi anamwambia mwenzie, ni kuoneshe mwanamke wa peponi. Ambia hiya mar'atu sauda, ni yule bibi mweusi. Atat nabii wa hiya usra, alimwendea mtume akiwa na maradhi hayo ya kifafa. Huyu ni sahabia wa mtume, hawezi kuingiwa na jini. Kwa hiyo alikuwa akiwa na kifafa, akidondoka, akikaa uchi, alimwambia mtume sallallahu alaihi wasallama. Lakini kuna kifafa pia cha mimba. Mara nyingine utakuta mtu akiwa na mimba, na hii ni hatari, anadondoka dondoka. Pia kuna vifafa hivi. Lakini pia kuna kifafa cha kuzaliwa, ni maradhi mtu tokea udogoni, ameanza degedege mpaka yakafika mtu ana tabia ya kudondoka, ni hatari, ni hatari sana. Lakini kifafa cha majini hichi ndo kingi. Hebu niweke we daftari chini niwaeleze Waislamu kidogo. Sallu ala alhabibi. Nafurahi sana na ninamshukuru Allah bila kutaja jina. Kuna mzee mmoja enzi hizo ndo nikaja kugundua kumbe kuna maradhi yanapandikizwa na majini, lakini watu hawanayo. Maradhi ya bawasiri. Tushai kumfanyia mtu ruqya akapona bawasiri ile kujisaidia damu. Lakini pia maradhi ya ukimwi, mashetani saa nyingine wanampandikiza mtu magonjwa ya sukari. Nishai kumsomea mtoto mchanga miaka 9, mtoto huyu eti ana sukari, na pale ikisoma vibaya ndo anacheza, hana hata wasiwasi, amani kabisa. Lakini pia haya maradhi ya kifafa, kuna mzee wetu mmoja mtu mzima, yani kila dakika anadondoka, anatoa mapovu, anajisaidia. Nililetewa mzee huyu, basi yule mzee tulimfanyia ruqya, akaanza kukoroma pale, naona anapandisha. Sasa huyu mtu ana kifafa anapandisha bana. Tukamfanyia ruqya, ndo kwa heri, hakuna cha kifafa wala nini. Kwa pia kuna jini huyo, sikulifuma tu jina lake, anasababisha maradhi ya kifafa. Lakini pia nilikuwa na shekhe mwenzangu, rafiki wangu, tena tunaweza tukamuita kwa ule urafiki mwalimu wetu, kwa sababu tunabadilishana maarifa.
Ana mtoto wake ana kifafa. Sasa kifafa gani hichi? Yaani yule mtoto wake kifafa chake kikianza kuja, kwanza anatandika watu ngumi, alafu ni mwanaume. Na akikuandama anakuandama kweli kweli, kamata tia mtama tia ngumi, akikupiga kisasafu ndo anadondoka kifafa. Haya, kifafa gani hichi? Anakuwa na hasira nyingi. Ni mwalimu naye anasomesha watoto alif b t f. Kwa hiyo ukiona akianza kunyuka watu, ya bana tandikeni pa kudondokea. Kwa hiyo ukiona watoto tunapigwa, ujue kitu kinakuja. Nikasema hapa hamna cha kifafa wala nini, tutamkamata huyo na tutamshughulikia. Basi alhamdulillah amekaa salama salimini. Na wale ambao wananisikia katika klipu hii wananipigiaga simu, shekhe, ni mimi yule ambaye ulinisomea nikafanya kifafa. Basi pia watakuwa wanashuhudia vitu kama hivi. Mwenyezi Mungu awazidishie afya yao. Kwa hiyo kifafa cha majini, hasira kupitiliza. Lakini pia kuna kifafa cha uchawi, kuchawiwa ukagongwa maradhi haya. Zamani kule kwetu Tanga kuna mtu alichawiwa akawa na maradhi anadondoka. Kikuona una akili akili sana unachawiwa. Lakini pia kuna kifafa cha hasadi. Wazuri wenye akili na afya katika watoto pia wametizamwa na macho ya hasadi, mwisho wameambulia maradhi ya kifafa. Mwisho wameambulia maradhi ya kifafa. Sasa maradhi haya ya kifafa, ndugu yangu msikilizaji, yana tiba na nitakuelekeza baadhi ya tiba. Nitakuelekeza baadhi ya tiba. Utakuta hata zabibu kavu zinasaidia mtu kuondosha maradhi hayo, karoti, tango, lakini pia mlonge, mti wa mlonge bwana unaingia mpaka katika maradhi ya kensa. Lakini ule mlonge mzizi mchanga ule, ukipata ule mzizi mchanga unasaidia, lakini pamoja na majani ya mpera inasaidia mtu kutumia vitu hivyo kupooza. Lakini hasatan vifafa vingi vya mashetani vimechukua nafasi kubwa sana. Vifafa vingi vya mashetani vimechukua nafasi kubwa sana. Nitaelekeza leo dawa. Dawa ya kwanza, Mwenyezi Mungu anijalie nisisahau. Inatakiwa uchemshe maji kila alfajiri. Uchemshe maji kila alfajiri. Yale maji yakiwa vuguvugu, chukua vijiko vitatu vya asali. Chukua vijiko vitatu vya asali, tia kwenye yale maji, alafu yale maji yasomee Suratul Jinni, Qul uhiya ilayya yote. Halafu muamshe ile alfajiri mgonjwa wa kifafa, mpe glasi nzima anywe yote. Akishakunywa alale asiamke tena mpaka jua lichomoze, kadra rumhin, kile kiasi cha upinde. Ile shuruki shamsi, jua likishaanza ule wakati wa ishraq, ndo muamshe, kwa sababu ukisomea Suratul Jinni halafu ukitia vijiko vitatu vya asali ukimpa, huwa analewa. Huwa analewa baada ya kusoma, na ule usomaji wako ile hewa ielekee kwenye kile chombo. A'udhu billahi minash shaitani rajim. Bismillahir rahmanir rahim. Qul uhiya ilayya annahu istama'a nafarun minal jinni faqalu inna sami'na qur'anan ajaba yahdi ila rushdi fa. Lakini wewe msomaji uwe na udhu, alafu uelekee qibla, iltijahi alqibla, uwe na udhu. Hii ni njia nyepesi katika njia sita za kupambana na maradhi mabaya haya, maradhi ya vifafa. Narudia tena, chukua udhu brother, ambaye ndani ya nyumba yenu kunasumbuliwa na gonjwa hili la kifafa. Mwahi mtoto, mwahi mkeo, mwahi brother wako asije akajadondokea kwenye jiko. Watu wengi wa maradhi ya vifafa wamepoteza masikio kwa sababu wamedondokea kwenye kitu cha moto. Watu wengi wa vifafa wameungua mikono, sura zao zishabadilika. Wahurumieni. Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallama anasema Allah hajateremsha maradhi yoyote illa fihi shifaun, ila kila ugonjwa una dawa yake. Hadha islamina alazima, huu ni anwani ya Uislamu wetu mtukufu. Miongoni mwa maradhi Ukiyafanya haya utanishukuru. Na hii ni njia nyepesi nimekuambia katika njia sita. Njia zingine labda unipigie simu, kama hii utakuwa huwezi soma, lakini hii ni njia ambayo wewe unaweza ukaifanya. Chukua udhu, elekea kibla. Na ukielekea kibla, chemsha maji ujazo wa glass, tia vijiko vitatu vya asali, somea Suratul Jinni, mpe mgonjwa wa kifafa baada ya alfajiri. Alafu baada ya hapo ukishamsomea dua hiyo, anywe hayo maji kwa kutamka bismillahir rahmanir rahim. Alafu baada ya kunywa kisha alale. Akishalala mgonjwa huyu asiamke mpaka pale jua linapoanza kuchomoza. Likishaamka jua asali ishraqi. Habari hii fanya siku 7 mfululizo, inshallah atapona. Njia nyingine hii ni njia ambayo nitaizungumza kwa shortcut, ni njia ambayo tutazungumza ili pia nikusaidie. Ingekuwa ina uwepesi pia ningekuambia. Njia nyingine ni kumfanyia mtu wa kifafa ruqya, lakini pia kuna dawa hii inshaanza kuwa mvivu sasa, sitotaja material yake, inaitwa Ighmaiyu. Hii dawa inawasaidia watu wenye vifafa, pamoja na dawa inaitwa Ad-Dukhan. Ad-Dukhan hii ni mtu anajifusha ule mvuke uingie kwenye kichwa chake sawasawa, lakini pamoja na mafuta haya ambayo yana kazi nyingi, mafuta ya mashetani. Akitumia dawa hizi mtu wa kifafa, tukimfanyia na arruqya shar'iyya, inshallah ataondokana na kifafa chake. Lakini hata kama ni kifafa si cha mashetani na hali za degedege, bado dawa zake ni hizi. Watoto wadogo wanasumbuliwa na hilo degedege kweli kweli. Kwa hiyo ni tiba ya steaming, inshallah itamsaidia. Lakini baada ya kumsaidia, naomba unishukuru na uniombee dua kwa jambo moja. Kuna majani haya ni kuoneshe, utanipenda sana na utaniombea Mungu. Wale ndugu zangu waliokuwa Kenya na wengine ambao wako hapa, kuna dawa hii niite Majmua Lamradh. Dawa hii anasema ni dawa nzuri ya majani na mizizi, huongeza CD4, huponyesha UTI, huponyesha mgongo, kifua, kiuno, mabega, kichwa na kuendelea. Huongeza nguvu mwilini, huondosha mingurumo tumboni, hutibu ngiri na chango. Hii namba moja hii kwenye CD4. Haya maradhi yaloingia siku hizi, haya maradhi ya kisasa, iko ile hadithi ya Bwana Mtume, rehma na amani ziwe juu yake. Nisikilizeni vizuri sana. Anasema Mtume sallallahu alaihi wasallama, watu hawatofanya dhambi tano isipokuwa Mwenyezi Mungu atawapelekea majanga matano. Tit for tat. Hapa tuelewane vizuri. Watu hawatofanya dhambi tano ila Mwenyezi Mungu kila wakitenda dhambi hizo atawapelekea adhabu tano. Hawatoacha kupunguza vipimo, wailul lilmutaffifin. Hawatoacha kupunguza vipimo imma vya mzani. Ukiona mizani inagongwa, jamani, si jambo la serikali, hili jambo la dini. Ukiwaona watu anakupimia viazi lakini le debe linapigwa pembeni ili kudhulumu, wakemee, kwa sababu watu wakianza kupunguza vipimo, munia minhumul matar, Mwenyezi Mungu atawazuia mvua, janga litatokea. Alikuwa Amir al-Mu'minin Umar ana bakora yake inaogopewa kuliko upanga. Alikuwa akipita sokoni, Umar alikuwa mwadilifu sana katika urais wake. Alikuwa akipita mbia, haya na wewe mpima viazi na vitunguu, hebu nyanyua debe lako, akilikuta limeminywa huku chini, anakutandika bakora ya mgongo, ambia muni amina al-matar, unatuzuia mvua wewe. Kwa hiyo afanya biashara, mzee anakuja leo, surprise hiyo, anakuja leo. Kwa hiyo watu wakianza kupunguza vipimo watazuiliwa mvua, hadithi sahihi ya Mtume. Janga la pili, Mtume akasema watu wakikithirisha alfawahisha. Alfawahish katika lugha ya Kiarabu wafasiri wanasema fawahisha ni zinaa pamoja na liwati.
Zinaa na liwati. Watu wakifanya hiki, yab'athuhumullahu, Mwenyezi Mungu kwa haraka sana atapelekea maradhi. Mtume hajamalizia hapo, asema atapelekea maradhi mimman kana qablahum, walokuwa kabla yao hawajakutana na maradhi hayo. Huyo Firauni, baadhi ya kila wanasema maisha yake hajawaizini. Huyo Abu Jeheli wanasema hajaizini. So unaona yule Hind kipindi ataka kufanya bei pale Maka pale, Mtume katika masharti alompa ambia wala usije zini hapa. Akauliza atazini hurra, kwani asokuwa mtumwa anazini? Yani wao wanajua hata zinaa makosa, na watu walikuwa katika ujahili wao. Lakini leo zinaa baba, liwati, usiseme kwa kumumunya mumunya, yani imeingia dhambi mpaka kwa mashehe wa dini, yani watu wa dini. Ukiingia madarisi hizo mimba, vibinti vina mimbwa kweli kweli. Tena ukiongea mada hiyo ovyo ovyo ujipange, siku nyingine utakuwa upewe hutuba. Sasa na mimi nasemaga siku zote hapa Tanzania, yani dhambi mbili ndio zinatutesa. Tukiziweza hizo tutakuwa minal muflihina inshallah. Hapa hamna dhambi kubwa kubwa, sijui kuabudu ya ng'ombe, sijui kuabudu ya tupu ya hapa hamna dhambi hizi. Nenda huko kwa wenzetu India utaona mtu aabudu ya bata, sijui aabudu ya kenge. Hapa dhambi zetu ni hizi, ulevi na uzinzi na kamari. Sheikh Saimu zimeongezeka na kamari, sijui dude gani hivi. Tukivipiga chenga utaona neema itakaozidi. Tusipotee njia. Anasema Mtume, watu wakikithirisha zinaa na liwati, Mwenyezi Mungu atawaletea maradhi ambayo waliopita kabla yao hawajakutana na maradhi hayo. Niambieni sasa, Sayyidina Abu Huraira anajua gonoria nini? Anajua kaswende? Anajua ukimwi? Haya yamekuja sasa hivi na corona. Haya sasa, haya yamekuja sasa hivi kwa kukithirisha biashara hizi. Sasa haya maradhi ya uzinzi haya au maradhi ya ukimwi, niseme kitu kimoja sasa, kwani kila anayepata ukimwi kafanya hayo mambo? Hapana, isipokuwa kafanyishwa. Kafanyishwa namna gani? Maelezi ya hadithi yanasema dhambi ikitendwa kwa siri itamdhuru yule anayetenda peke yake, lakini ikitendwa kwa dhahiri, kila anayeshuhudia ile dhambi itamega. Kwa hiyo watu wameshuhudia wazi wazi zinaa, pengine ile kushuhudia ndo unakuta anakutana na misukosuko ya maradhi kama maradhi ya ukimwi. Sasa kuna majani haya nitakuonesha jinsi ya kuyachanganya. Haya majani haya baadhi ya watu tumewapa kwa sababu ya kupandisha nguvu zao, kwa sababu wamepotea nguvu. Yanasaidia sana kwa kweli majani haya, lakini pia nawalazimisha wafanye na istighfar, kwa sababu maradhi haya ni mageni kwetu. Istighfari huondosha maradhi, istighfari huleta mali. Kwa hiyo maradhi haya inshallah kheri huwa dawa yake, tena ni vitu vyepesi kweli kweli. Naomba hiyo sufuria hapo niwaoneshe ndugu zetu insha Allah. Insha Allahu kheri. Hii ni ilmu, ukiitumia utaona itakusaidia kwa kiasi kikubwa. Niweke tuwashie moto, tuwashie moto habibi, tuwashie moto. Kuna vitu vingine ajibu kabisa. Dawa hii mzee wetu mmoja alinifahamisha, mzee wetu kutoka Pemba huko, Mwenyezi Mungu amlipe ujira wake kwa sababu ya dawa hii. Ni dawa nzuri kweli kweli. Ingiza hayo majani. Haya majani ni kivumbasi dume tu, ni kivumbasi dume. Lakini pia unaweza ukaweka mzumbasha, lakini hasa ukipata majani na mizizi ni vizuri. Baada ya hapo Ukaweka na majani ya mgomba, ukaweka na majani ya mgomba. Ndugu yangu Muislamu, haya majani ya mgomba unaweza ukaweka na ili dizi lake, unaweza ukaweka hivi. Hiyo ninaionyesha kwa mfano. Itawiva. Ikishawiva hii utaitengenezea kidogo, kama ni siki ya zabibu, ili kama inakaa muda isiharibike, au kama una uvumilivu, kuna ile siki ya mnazi. Siki ya mnazi hatari nzito. Siki ya mnazi kutengeneza kwake ajibu sana. Rafiki yangu na mzee wangu, babake na kari wangu alinipa fadhila yake, sababu babake pia ni daktari mkubwa sana wa tiba za kiasili. Asema ili upate siki iliyokuwa dawa nzuri ni ile siki ya nazi ile ya dafu ile, lakini inahitajika subira, maana kuivumbua ardhini miaka 3. Lakini ukiweza, habari zake nzito. Dawa hii ni dawa nzuri kwa mambo mengi, ruahu, wale wanaotokwa na damu puani, lakini ukisindikia dawa yenyewe ni dawa ya hali ya juu. Allah anatupenda sana. Vijana ni washauri kukaa na wazee. Babake huyu ni mzee, nimekaa naye, nimechuma mangapi. Alionielekeza dawa hii pia ni mzee, nimekaa naye. Umeona mambo yalipokuwa mazuri haya? Wazee ni dawa, lakini vijana hawataki wazee. Wazee wanajua mambo mengi. Wazungu wasema old is gold, cha zamani ndo thamani yenyewe. Kwa hiyo dawa hii dawa, kuna ndugu yetu Mujahid Kabir, Mujahid Kabir, na hata nikimtaja jina lake si vibaya, ili tumkumbuke katika njia za kheri. Anaitwa Sheikh Muqaddam, ni rafiki yangu mpenzi. Siku za mwanzo napata dawa hii, alikuja kunishtakia, akanambia, Shekhe bwana, kuna ndugu yetu Allah amempa mtihani wa maradhi haya. Nikamwambia maradhi haya mimi watu wengi wananiambia bwana nitakusaidia dawa, lakini mimi siamini hasa, ila kuna mzee wetu ni mwadhini alisema inasaidia sana kumpa mtu nguvu zake. Akaniambia hebu twende tukamuone yule mzee. Akatupa robo lita, hata hii ni nyingi. Tukaionja mimi na yule bwana, kuionja haina hata testi yote mdomoni. Sheikh Muqaddam akamwambia hii wala si dawa hii Sheikh, dawa haina hata ladha. Nikamwambia tuombe Mungu, hebu mpe. Yule bwana alikuwa na majipu na manini na manini, wallahi alipopewa akakauka ile maradhi akasimama, alikuwa taabani kweli kweli. Tulishangaa sie, tulishangaa. Ndo hapo kati yule mzee nilimpoteza, nilimtafuta mpaka nikampata. Anaambia ina maana wewe katika dawa zako shekhe hujaiona tu. Mwisho kabisa akaja kunieleza, usinielewe vibaya, ukaja kunitangazia anaponyesha ukimwi. Siponyeshi ukimwi, siponyeshi ukimwi, ila inamsaidia mwenye maradhi hayo kuongeza nguvu zake. Lakini mimi nakuongezea kwa sababu maradhi yenyewe yanaonekana ni sehemu ya balaa balaa. Fanya afu fanya istighfar. Nitakupa idadi ya istighfar, kunywa dawa, fanya istighfar. Hakuna kinachomshinda Allah. Allah anaweza, hawezi? Anaweza Allah. Allah anaweza juu ya kila kitu. Anna Allaha ala kulli shay'in qadir. Anaweza akaondosha haya maradhi. Wangapi haya maradhi yameondoka kwa kwenda siku tatu tu fi sabilillahi, Mungu akamuondoshia maradhi? Wengi. Kwa hiyo tuombeni Mungu. Naomba tukomee hapo kwa darsa ya maradhi ya kifafa pamoja na maradhi yetu. Kwa hiyo dawa yetu hii itaepuliwa hapo, ishawiva. Ikishawiva basi itamiminwa, itakuwa kwenye kitu kama hichi, ikapewa jina Majmua al-Amradh. Atakayeweza inshallah afanye kazi ndio hiyo, asisahau kutuombea dua. Yadun biyadin ila aljanna, mkono kwa mkono mpaka peponi. Wassalamu alaikum warahmatullahi. Lakini kabla sijakumalizia salamu, nirudie tena, chunga sana ndugu yangu kuwasiliana na watu ambao sio Sheikh Othman. Sheikh Othman ni huyu hapa tu.
Sheikh Othmani ni huyu hapa tu. Chunga sana usije ukapewa ushauri ambao haujatoka kwetu. Si kwamba tunakuzuilia usiwaone watu wengine, lakini hakikisha mtu anayejinasibisha nasi basi awe ni sisi wenyewe. Mwenyezi Mungu atuongoze sote kwa pamoja. Bifadlillah, subhana rabbika rabbil izzati amma yasifun wa salamun alal mursalin walhamdulillahi rabbil alamin.